Mtazamaji, uhali gani? Asante kwa kuendelea kutuamini hapa Nyikani TV Africa, na haswa katika majadiliano mbalimbali ambayo huwa tunawasiliana kupitia kwenye comment selection. Nami kama nilivyokuambia, mimi si mchambuzi bora, bali mimi ninajisemesha, na asante nawe kwa kuendelea kuungana nami katika kujisemesha. Kama nyuma nilivyowahi kukwambia na siku zote ninakwambia kwamba uhuru si kwa kila binadamu, uhuru si kwa kila mtu, na nchi za Afrika wachache sana watu ambao wako huru. Ni nani hao? Watu ambao wako huru ni viongozi wa Afrika, hao pekee ndio wako huru. Vivyo hivyo, wanataaluma mbalimbali katika dunia hii wanajiingiza kwenye siasa ili kwenda kutafuta uhuru. Katika nchi ya Tanzania, katika Chama cha Mapinduzi, maprofesa zaidi ya 15 wameamua kuingia kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi ili wakawe wabunge katika majimbo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Ni akina nani hao? Chama cha Mapinduzi kimewapitisha zaidi ya maprofesa 15 kwa ajili ya kwenda kuwania nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini, ili waende wakaombe wakapige magoti kwa wajumbe. Kama ujuavyo wajumbe, sema wajumbe. Je, maprofesa hawa watashinda kwa wajumbe? Na ikumbukwe siasa za Chama cha Mapinduzi, siasa za Tanzania ni fedha, si hoja wala si taaluma. Nini kitakachojiri? Na je, mtazamaji, unataka kuwafahamu maprofesa hao, akiwemo Profesa Palamagamba Kabudi ambaye alisema kwamba yeye si chochote wala si lolote wala hakuwa chochote, bali alitolewa jalalani. Basi nikujulishe na kukusomea majina ya maprofesa ambao wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kuwania nafasi za ubunge katika majimbo yao. Baadhi ya maprofesa waliopitishwa ni hawa wafuatao pamoja na majimbo yao. Mtu wa kwanza ni Profesa Esther William Dungumaro ambaye anaenda kugombea ubunge jimbo la Korogwe. Na ninavyosema kugombea ubunge, maana yake anaenda kwa wajumbe kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili awe mbunge wa jimbo hilo. Mtu wa pili ni Profesa George Kinyashi ambaye anaenda jimbo la Korogwe vijijini. Mtu wa tatu ni Profesa Mangasini Atanasi Katundu wa jimbo la Kaliua. Lakini mtu wa nne ni Profesa Normani Adamson Msigara wa jimbo la Makete. Namba 5 ni Profesa Noah Makula Pauline ambaye anaenda jimbo la Magu, na namba 6 ni Profesa Edwinus Chrysanthus Riaya anaenda jimbo la Magu. Namba 7 ni Profesa Palamagamba Kabudi anaenda jimbo la Kilosa, na namba 8 ni Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo ambaye anaenda kutetea ubunge katika jimbo la Musoma vijijini. Namba 9 ni Profesa Neema Panansi Kumburu ambaye anaenda jimbo la Moshi mjini, na namba 10 ni Profesa Patrick A. Ndakidemi wa jimbo la Moshi vijijini. 11 ni Profesa Pius Yanda anaenda jimbo la Buhigwe, na 12 ni Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye anaenda jimbo la Kasulu mjini. Namba 13 ni Profesa Obadia Venansi Nyongole ambaye anaenda jimbo la Mufindi Kaskazini. Namba 14 ni Profesa Alexander Kitila Mkumbo ambaye anaenda jimbo la Ubungo. Namba 15 ni Profesa Kokeri Letia Melumbo ambaye anaenda jimbo la Ngorongoro, na 16 ni Profesa Daniel Mrisho Pallangyo ambaye anaenda jimbo la Arumeru Mashariki. Hawa ni maprofesa 16 ambao wameamua kwenda kutafuta uhuru katika kuwania nafasi za ubunge katika majimbo hayo ambayo nimekutajia kupitia Chama cha Mapinduzi. Je, mtazamaji, wewe upo huru hapo ulipo? Kumbuka, Waafrika wachache ndio wako huru, wengine tuna uhuru wa bendera, lakini uhuru wa kweli upo kwa viongozi. Hivyo maprofesa wametambua hilo, wanaenda kutafuta uhuru ili wawe viongozi kupitia Chama cha Mapinduzi, ili angalau wakawe wabunge tu, ili wawe huru wao pamoja na familia zao. Tutafute uhuru. Mtazamaji, nasema hivi, tutafute uhuru. Je, unapenda kuwa huru au unataka uwe hivyo hivyo? Karibu kwa maoni yako kupitia kwenye comment selection, lakini pia Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare maarifa haya ama taarifa hizi ili watu wengi tuwe na uelewa wa pamoja. Karibu.